Idolatry. You still have pain in your back.
Yes, it's true.
Idol worship is still tall. It is still the one that is still projected to your money.
Yes. Yes.
So money has not been coming in your hands.
It's true.
You were so careful today. Ulimwambia Mungu, hii anger itakudivorce. Hii anger, hii hasira, you will not come into me.
Yes.
He was very careful. Congratulations, it is not there.
Amen. Amen.
Alimwambia Mungu, tafadhali, look at me Lord, look at me Lord.
Amen.
And I kept on seeing your visions. Nimeletewa maono juu yako karibu mara tatu. Ni kwa nini nililetewa maono?
Tangu tuanze kukuja hapa nimeanza kuona mimi nimekuanga kwa kanisa nikiwa nimeokoka, zile kanisa zote nimetembea, lakini sikuwa mzuri, manake niliokoka kwa sababu ya bibi yangu. Sasa nilikuwa najificha tu kwa bibi yangu.
Pigia Yesu Kristo makofi. Na wengi, wengi wanafanya hivyo. Hata wengine ni mwa Bwana sawa. Continue.
Sasa katika huo wokovu pia naokoka nikiwa kanisani, lakini nikifika kule mimi hapo nimetoka.
Yeah. Ukifika wapi?
Nikifika huko nje sasa nakuwa tu mwingine, hata kule kazini nakuwa tofauti. Sasa sikuwa mwaminifu kwa Mungu na huku nimeokoka.
Yes.
Na tangu nikuja hapa ndio niliokoka. Kulingana na vile unajua hii corona wakati imetokezea, mwenye hakujifunza kitu hakuna siku nyingine atajifunza.
Yes. Yeah.
Manake tuliambiwa kwamba siku za mwisho utatafuta pastor unataka kuokoka au utapata. Na tukaambia kutakuwa na
I like that. I like that. Kila mtu atakuwa anatafuta pastor na hakuna kupatikana.
njia yake Yeah. Sasa tukaambiwa kwamba
Vampires ndio itaongojea tu.
Tukaambiwa kwamba kutakuwa na nyoka zimeandikwa, chura zimeandikwa kwa Biblia, nzige zimeandikwa, na nzige yenyewe tumeona na macho
Na itarilisiwa.
Na nini hizo vitu na magonjwa itakuwa haina dawa. Na hizo zote tumeona, chura ndio hatujaona.
Na ni kweli.
Na pengine inakuja.
Na magonjwa sitakuja.
Sasa mimi ndio nikafika mahali nikasema hapana, mimi saa hii nitaokoka.
Ujisalamishe kwa Mungu.
Nikajisalimisha.
Amen. Kitabu ya kwanza ni Biblia.
Amen.
Great Commission.
Amen.
Ya pili, Mungu amekupatia anointing, prophetic anointing ambayo utakuwa ukisikia sauti yake.
Amen. Amen.
Utakuwa ukisikia sauti yake na utamwambia mtu, mimi nimesikia Mungu akisema hivi na hivi.
Amen.
Watafikiria ni michezo lakini itafanyika.
Amen.
And then there is no more suffocation.
Amen.
And then the anointing has been released to you.
Amen.
Wewe sasa ndio utarudi kukomboa jamii, kudeliver familia yenu, so ujue wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi. Idolatry imekatika.
Amen.
Divining spirits imekatika.
Amen.
Yesu Kristo anakupenda.
Amen.
So God has said acquitted.
Amen. Amen. Amen.